Aya ile ya kwanza Biblia inasema,
Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
ndio
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
mtumishi wa Mungu Daudi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Hili nimelishuhudia katika nyumba mbalimbali ambazo wamepata yale mabango ambayo wasanii waliyatengeneza vizuri, na wamemwonyesha Daudi akiwa ameinua macho yake, na chini ya bango pameandikwa maandishi ya Zaburi 121 aya ya kwanza ikisema, nitayainua macho yangu nitazame milima. Na wale wachoraji kwa jinsi walivyochora, ni kana kwamba Daudi anapoinua macho anaangalia na mbele anaona kuna milima fulani imepangana, na anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anatoa jibu, anasema msaada wangu katika Bwana. Najiuliza swali, kunahitajika msaada wa nini kwa Bwana kutazama milima na macho amekupatia? Mtumishi wa Mungu Daudi anaweza kanichanganya mimi pamoja na wewe. Anawezaje kuomba msaada wa Bwana kuangalia na macho anayo? Na anaposema nitainua macho yangu, manake macho anayo, anaweza kutazama, lakini anapoitazama milima anasema msaada wangu utatoka wapi? Msaada wa nini kuangalia milima? Kuna msaada unaohitajika hapo, watu wa Mungu. Yaani hata wewe hivi kuniangalia mimi hapa unahitaji msaada wa Bwana kuniangalia? Unaweza ukaenda kiroho zaidi ukasema, lakini ni kweli haya macho hivi Bwana asiporuhusu ukatazama milima hivi si hauwezi kutazama? Jibu linakuja ni kama ndio, lakini tuende kwenye maana halisi. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Maana yake kuna shida kwenye milima. Ninapojaribu kutafakari fungu hili, andiko hili, ninaanza kuona kwamba Daudi anapotazama milima tayari anaondoka kwenye ile maana ya milima halisi, kama milima ambayo unaifahamu. Yupo kiroho, anazungumza kiroho. Daudi anasema msaada wangu utatoka wapi? Anahitaji msaada, maana yake kwenye milima kuna matatizo. Sasa swali ni hili, Daudi anawezaje kuomba msaada kutazama milima? Hebu tuende kwa Yesu. Yesu alisema nini katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 17 aya ya 20? Yesu alisema nini? Mathayo 17 aya yake ya 20, Biblia inasema ndio,
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
Amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule,
mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao mlima utafanya nini?
nao utaondoka, utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Utaondoka. Eti anasema kama tungekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, tungeweza kuambia mlima huu ondoka uende kule, nao mlima ungekubali, ungeweza kuondoka. Bado najiuliza swali hapa napo nikana kwamba Yesu ananichanganya hivi. Nawezaje kuambia mlima Kilimanjaro hama uhamie Njombe? Yesu yupo kiroho hapa, hazungumzi juu ya mlima unaofahamu wewe. Hapa anazungumza juu ya matatizo. Daudi anaposema msaada wangu unatoka wapi? Anapoinua macho yake atazame milima, si milima ya mwinuko kama unavyoifahamu, anatazama matatizo. Ndio maana nauliza, msaada wangu utatoka wapi katika matatizo haya niliyo nayo? Ninapoinua macho yangu nianze kutazama matatizo, niwaangalie watoto wangu wanavyoumwa, niangalie afya yangu, ninainua macho yangu nimwangalie mume wangu, nimwangalie mke wangu, niangalie biashara yangu, niangalie mifugo yangu. Ninapoona nazidi kuteteleka kila sehemu, Daudi anauliza msaada wangu utatoka wapi? Na jibu analipata, msaada huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na Yesu anasema tungekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, tungeweza kuambia mlima ung'oka. Ana maana ya matatizo. Kama tungekuwa na imani, anasema tuna uwezo wa kuambia tatizo hili ondoka, nalo tatizo Ondoka. Kwa nini kuzungumza habari ya mlima wa Mungu? Somo hili nataka ulichukue katika mtazamo wa kiroho uweze kuelewa. Kwa nini kuzungumza habari ya mlima wa Mungu? Nisikilize kwa umakini sana. Biblia imezungumza mambo mengi sana juu ya mlima. Naomba unisikilize. Unapozungumza habari ya milima katika Biblia, imezungumza mambo mengi sana. Na naomba nikwambie miongoni mwa mambo yaliyozungumzwa katika angamizo la watu wa kipindi cha Nuhu, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 aya ya 4 hadi ya 6. Mwanzo sura ile ya 8 aya ya 4 hadi ya 6. Biblia inasema
Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi,
mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi,
safina ikatua juu ya milima ya Ararat.
safina ya Nuhu ikatua juu ya mlima wa Ararat. Sikiliza, ukombozi wa watu wa Mungu katika angamizo la kipindi cha Nuhu, mwisho wa ile gharika, safina ya Nuhu Biblia inasema ikatua juu ya mlima wa Ararat. Kwa nini safina ilitua juu ya mlima wa Ararat? Kuna jambo Mungu anahitaji tujifunze juu ya mlima. Ndio maana somo la leo linasema mlima wa Mungu. Kwa nini safina ilitua juu ya mlima wa Ararat? Ngoja nikwambie jambo lingine kuhusiana na habari ya milima. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 3, Biblia inasema jambo lingine hapo. Mwanzo sura ile ya 22 aya ya kwanza hadi ya 3, Biblia inasema
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
ndio
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia.
Mungu anapomwambia Ibrahimu baba wa imani, anapomwambia mchukue mtoto wako Isaka uende ukamtoe sadaka, anasema usitolee bondeni, nenda juu ya mlima mmoja wapo utakaokuambia, na huu si mlima mwingine, ni mlima Moria. Ibrahimu anapochukua hilo agizo la Mungu na kumchukua Isaka, wanaanza kutembea, wanakwenda juu ya mlima. Tutuliza maswali. Safina ya Nuhu inatua juu ya mlima wa Ararati. Ibrahimu baba wa imani anaambiwa nenda kamtoe mtoto juu ya mlima. Kuna nini kwenye mlima? Mungu anahitaji tujifunze wazo la kiroho ili tuweze kuelewa kwenye mlima kuna nini. Hebu nikwambie jambo lingine katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 19 aya ile ya 18 hadi 20. Kutoka sura ya 19 aya ya 18 hadi 20, Biblia inasemaje?
Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi,
Mlima wa Sinai wote ukatoa moshi.
kwa sababu Bwana alishuka katika moto.
Kumbe hata Bwana anaposhuka, anapokuja kuleta kuandika amri zake 10 zile ambazo tumejifunza katika viwanja hivi, alishuka juu ya mlima. Nisikilize kwa makini. Safina ya Nuhu ilitua juu ya mlima wa Ararat.
Amen.
Abrahamu anaambia akamtoe mtoto kwenye mlima Moria. Mungu anashuka kuzungumza na mwanadamu Musa, anashuka juu ya mlima Sinai. Unajiuliza maswali, kwa nini Biblia inazungumza habari za milima? Kuna nini kwenye mlima? Kana kwamba Mungu anahitaji tujue jambo moja, jambo la muhimu sana kuhusu mlima. Angalia katika kitabu cha Wafalme, hili nalo utaweza kulielewa. Wafalme wa Kwanza 18 aya ile kuanzia aya ile ya 20 hadi aya ya 40, lakini hatutasoma hizo aya zote, wewe ziandike, zitakuwa msaada katika maisha yako unapojifunza somo hili. Hapa utakutana na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa kwenye ule mlima Karmel. Akiwa kwenye mlima Karmeli na manabii wa Baali, Elia aliwaambia manabii wa Baali, karibieni hapa wote kwenye mlima Karmeli. Wakasogea hapo. Elia akaanza kuwadhihaki kwamba cha kufanya hapa, tuweke maji ya mwagwe hapo, weka na sadaka zenu zote, kila jambo liko hapo limeelezwa. Halafu Elia akawaambia, mwiteni Mungu wenu tuone, na mimi nitamwita Mungu wangu tuone. Manabii wa Baali walianza kumwita Mungu wao katika mlima wa Karmeli, wakamwita Mungu, Wakamwita Mungu wao. Eliya akawadhihaki akasema, mwiteni labda amelala, mwiteni labda amesafiri, mwiteni labda ametingwa na shughuli. Lakini ulipofika wakati wa jioni, Biblia inasema Eliya alipomwita Mungu katika mlima wa Karmeli, Mungu wa Eliya alisikia maombi, Mungu wa Eliya alishusha moto, lakini hayo yote yalifanyika mlimani. Najiuliza, kuna nini kwenye mlima? Yote yalifanyika mlimani. Ngoja nikwambie jambo lingine. Wokovu wa mwanadamu yeyote ambaye unamfahamu, ambaye ni wewe ama mimi, wokovu wetu ulipatikana mlimani. Katika mlima Kalvari, Yesu anakwenda kuangikwa juu ya msalaba kwenye mlima. Yaani tuliokolewa kwenye mlima. Baba wa imani aliitwa kwenye mlima. Safina ya Nuhu ilitua kwenye mlima. Yaani yote yanafanyika kwenye mlima. Unajiuliza maswali. Hebu angalia hata watu wa Sodoma na Gomora, wokovu wao ilikuwaje? Katika kitabu kile cha Mwanzo 19 aya ya 30. Mwanzo 19 aya ya 30, Biblia inasemaje?
Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani, na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Sikiliza. Tulia tu hapo, ishia tu hapo. Lutu akakaa wapi?
Soari,
Ambako ni kwenye nini?
mlimani.
Kwenye mlima. Sikiliza, utafahamu vizuri maangamizi ya Sodoma na Gomora pamoja na miji iliyokuwa kando kando. Waliokolewa ni watu watatu. Aliokolewa Lutu, waliokolewa watoto wake wawili na nao ni mabinti, na Biblia inasema walikuwa ni mabikira. Lakini naomba usikilize jambo, wokovu wao walikwenda mlimani. Unajiuliza, kuna nini kwenye mlima? Na hapa Igereke tuko mlimani. Mlima wa Mungu ni upi? Kwa nini somo liseme mlima wa Mungu? Na kwa nini Mungu ametumia wokovu wa wengi juu ya milima? Wokovu wetu sisi kumtambua Mungu kwa amri zake zimepatikana mlimani, mlima Sinai. Unamwita baba wa imani Ibrahimu kwa sababu alikwenda mlimani, mlima Moria. Unapozungumza wenzetu waliogharikishwa, walipona watu 8, lakini waliponea mlimani. Unapozungumza wenzetu ambao waliangamia kule Sodoma na Gomora, wale waliokolewa watatu ilikuwa ni mlimani. Biblia inaendelea kusema katika kitabu cha Danieli. Hapa tunaanza kuingia kiroho zaidi, naomba uzingatie kwa kina sana. Tunaingia kiroho katika kitabu cha Danieli sura ile ya 9 aya ya 20. Danieli sura ile ya 9 aya ya 20. Biblia inasemaje?
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba
Danieli anasema alipokuwa akisema na kuomba.
na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli,
Tulia kwanza hapo kabla hujaendelea, mtu wa Mungu. Unapokuwa unaomba, omba pia kwa ajili ya kanisa. Hujanisikia? Unapoungama dhambi yako, ungama na dhambi ya kanisa. Danieli anasema hapo alipokuwa akiomba, akiungama dhambi yake, lakini aliungama na dhambi ya watu wake Israeli. Endelea kusoma, umeshapoteza.
na kuomba dua yangu mbele ya Bwana
Anasema aliendelea kuomba dua yake mbele ya Bwana Mungu wangu.
Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
Anasema akaomba pia kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wake.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba.
Ishia tu hapo, tasoma kwa wakati wako. Danieli anasema wakati wa maombi yake aliomba dua, aliomba toba, lakini hakuomba kwa binafsi, aliliombea na kanisa, lakini anasema aliomba pia juu ya mlima wa Mungu. Swali ni hili, mlima wa Mungu ni upi? Kwani kuna mlima wa Mungu na milima ambayo sio ya Mungu ni ipi? Nisikilize kwa makini mchana wa leo. Danieli anaposema aliomba pia kwa ajili ya mlima wa Mungu, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya sura ile ya 2 aya ile ya 2 hadi ya 3. Isaya sura ile ya 2 aya ya 2 hadi ya 3, Biblia inasema
Na itakuwa katika siku ya mwisho,
Tulia kwanza, siku ya mwisho, siku za mwisho.
siku za mwisho.
Ehe.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima,
Ehe. Tulia kwanza. Biblia inasema na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa juu juu ya milima. Endelea.
nao utainuliwa juu ya vilima,
Mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya vilima.
na mataifa yote watauendea makundi makundi,
Biblia inasema mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu na mataifa yote watauendea makundi makundi.
na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni tuende juu ya mlima kwa Bwana,
Joni, yaani mataifa wataanza kusemezana wao kwa wao, njoni twende juu ya mlima wa Bwana,
nyumbani kwa Mungu wa Yakobo,
nyumbani kwa Mungu wa Yakobo,
naye atatufundisha njia zake,
atatufundisha njia zake,
nasi tutakwenda katika mapito yake.
tutakwenda katika mapito yake.
Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana
Sikia, katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
katika Yerusalemu.
Haleluya!
Amen.
Unaposikia habari ya milima kiroho ni makanisa.
Amen.
Inarudia tena, unaposoma Biblia, unapoona inazungumza habari ya mlima kiunabii ni kanisa.
Amina.
Sasa Biblia hapa inasema mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa juu ya milima yote. Kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa pekee duniani ambao lina ujumbe wa kweli na linazidi kuwekwa juu ya makanisa yote.
Amina.
Nisikilize kwa makini. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 50 aya ya 6. Yeremia sura ya 50 aya ya 6. Biblia inakwenda kutuambia maneno haya. Yeremia 50 aya ile ya 6.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Biblia inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapoteza toka mlima hata kilima. Tumehangaika kwenda kwenye milima. Ndio maana utasikia mtu anasema zamani nilikuwa Romani, nikaenda Lutherani, nikaenda TAG, nikaenda Patmo, nikaenda kanisa la Uvuvio. Hiyo yote ni milima. Alikwenda toka mlima hata kilima, akasahau mahali pake pa kupumzika. Na kwa mujibu wa Biblia, mahali pa kupumzika bila kupepesa macho ni Sabato, ambayo inatajwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 8 kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Anahitaji upumzike juu ya mlima wa Mungu.
Amina.
Anaposema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapoteza toka mlima hata mlima. Yaani wamekwenda toka kanisa hata kanisa, kanisa hata kanisa. Wamesahau Sabato, wamesahau mahali pa kupumzika. Mikutano hii ya wazi kabisa tumekuja kuihubiri sheria ya Bwana, na anasema katika mlima wa Bwana sheria yake itatoka. Katika mlima wa Bwana, katika mlima wa nyumba ya Yakobo neno la Bwana litahubiriwa. Sikiliza, sikiliza, utakuja kunielewa siku moja hiki ninachokisema leo. Dunia hii yote, kwanza hautaweza kupata kanisa ambalo linahubiri mahubiri yanayorusha dunia nzima kwa njia ya satellite. Huwezi. Hapo ndio ugundue kwamba mlima wa nyumba ya Mungu unazidi kuwekwa juu, unazidi kuwekwa juu. Hautapata mchungaji ambaye anaweza kusimama na kusema kama una swali kuhusu Biblia uliza. Hutaweza kupata zaidi ya hili kanisa.
Huwezi kupata. Wewe nikwambia kidogo, ili uelewe hii ni nyumba ya Mungu, ni mlima wa Mungu. Wewe nikwambia kidogo, hili kanisa mwenye nalo ni Mungu peke yake. Mfumo wa kanisa wenyewe unaonyesha. Mfano, hapa tulipo yuko mzee wa kanisa. Kama ukimwendea mzee wa kanisa ukamuuliza, hili kanisa la Matalawe ni lako? Anakwambia sio langu, mimi ninasimamia, lakini kiongozi wangu ni mchungaji. Tutakwenda kwa mchungaji, tutamuuliza, hili kanisa ni la kwako? Anasema mimi nimewekwa na conference ya Nyanda za Juu Kusini, kwa hiyo yupo bosi wangu. Tutaenda kwa bosi wake, kama ni toto, tutamuuliza, je, haya makanisa ya Nyanda za Juu Kusini ni ya kwako? Anasema mimi nimewekwa na union kwa Lekundayo. Tutaenda kwa Lekundayo Union, tutamuuliza hizi conference ulizo nazo makanisa yote yaliyopo hapa Tanzania ni ya kwako? Atasema mimi nimewekwa na Luguli wa division ambayo makao makuu yapo Kenya. Tutaenda kwa Luguli division, tutamuuliza haya makanisa, hizi conference zote zilizopo katika division yetu, je, ni za kwako? Anasema hapana, na mimi nimewekwa. Umewekwa na nani? Na kiongozi wa kanisa la Sabato duniani ambaye anaitwa Ted Wilson, yuko Marekani. Tutaenda kwa Ted Wilson tumuulize, makanisa yaliyopo hapa duniani ya Wasabato ni ya kwako? Atasema hapana, na mimi nimewekwa. Tamuuliza umewekwa na nani? Nisikilize kwa makini. Kutoka leo tarehe 31, kutoka leo hesabu siku 40. Siku 40 zikishaisha kutoka leo, kuna uchaguzi wa viongozi wa General Conference, ambao uchaguzi huu unavyofanyika, nakupa tu mfumo mzuri. Uchaguzi huu unaofanyika ili kumpata mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani, uchaguzi unaofanyika kila conference wanatoka watu wawili. Yaani napozungumza Mbeya, Nyanda za Juu Kusini, kwa makao makuu, wanatoka watu wawili. Anayetakiwa kutoka ni mchungaji mmoja na muumini mmoja, na huyo muumini hajachaguliwa. Huenda utatoka wewe uende Marekani kwenda kufanya uchaguzi. Kwa hiyo dunia nzima, kila conference wanatoka watu wawili, halafu wakishafika pale dunia nzima wamekaa, wanapofanya uchaguzi, wanapochagua yule atakayechaguliwa, atakayekuwa mwenyekiti anasema mimi nimewekwa na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani. Yaani hata ukienda General Conference ukamuuliza Ted Wilson ambaye ndio rais wa kanisa la Sabato duniani, ukimuuliza hili kanisa linakuwa, anasema hapana, na mimi nimewekwa tu nisimamie. Umewekwa na nani? Na Wasabato duniani. Swali ni hili, hili kanisa la nani? Yaani kwa mfumo tu uelewe, kwani kanisa hili ni la Mungu mwenyewe. Maana hata aliyopo rais wa dunia, rais wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani, na anasema yeye amewekwa na Wasabato wa dunia nzima. Sasa kama Wasabato wa dunia nzima ndio wamepiga kura awe yeye, maana yake ni hii, hili kanisa haliongozwi na binadamu. Na ndio maana mfumo wa kanisa na sera ya kanisa, kuna daktari mmoja ambaye aliamua kufuatilia kanisa hili. Alifuatilia kanisa hili, hakuwa msabato. Profesa huyu anataka alifuatilia hili kanisa mfumo ulivyo. Alianza juu kuanza kufuatilia uongozi ulivyo mpaka akafika chini kwenye tawi, halafu akaanza tena kwenye tawi, aanze kurudi tena. Alipofika ngazi ya juu akasema, nimejitoa, naomba mnibatize. Yaani kanisa hili ukitaka ulifuatilie tu wewe utabatizwa. Maana namna mfumo ulivyo utakubali tu ni Mungu mwenyewe wala sio binadamu. Lakini ukienda kwenye milima mingine utasikia kanisa la kwangu. Yaani yeye ndio General Conference, yeye ndio division, yeye ndio union, yeye ndio conference, yeye ndio field, yeye ndio mtaa, yeye ndio mhusika. Yaani kanisa ameanzisha yeye na ni la kwake. Na ndio maana waumini unashangaa nao wasio na akili. Unasikia mimi nasali kwa mchungaji Jose. Yaani ndio hivyo hivyo basi. Unasali kwa mchungaji Jose kweli? Mlima wa Mungu. Biblia inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Wameupotosha toka mlima hata kilima, lakini Biblia inasema mlima wa nyumba ya Mungu katika siku za mwisho utainuliwa juu ya milima yote, juu ya milima yote.
Amina.
Katika kitabu cha Zaburi Mungu anasema, Zaburi ya 68 aya 16, Biblia inasema,
Enyi milima mirefu,
enyi milima mirefu,
kwani kuutazama kwa wivu mlima aliyoutamani Mungu akae juu yake?
enyi milima mirefu. Yaani anaiambia makanisa, yale makanisa ngonjwa ambayo mnayafahamu kwamba wenyewe yamewekwa mizizi, anasema enyi makanisa makubwa, kwa nini mnauonea wivu mlima wa nyumba ya Mungu ambao Mungu ametamani akae kati yake?
Naam, Bwana atakaa juu yake milele.
Na Bwana atakaa juu ya mlima, juu ya hili kanisa milele. Yaani sikiliza, kama hujawahi kutana na Mungu, ingia kwenye hili kanisa ukutane naye, yupo hapa milele, haondoki.
Amina. Amina.
Ndio maana Waadventista wa Sabato waangalie tu kama walivyo. Kuna wakati unaweza kumuona kama dhaifu sana, lakini nataka nikwambie vile unavyomuona Bwana anamtazama kwa namna ya pekee na wamewekewa ulinzi wa ajabu. Hebu fikiri mikutano kama hii, namna tunavyochokonoa wachungaji wengine huko, mnakula kondoo, sijui mnafanya nini, mmeanzisha makanisa, namna tunavyosema hivi, wangeamua kuniloga, unafikiri wanashindwa? Yaani wangeweza, lakini ulinzi nilio nao ni ulinzi wa ajabu.
Amina.
Ninakumbuka miaka 4 iliyopita nilikuwa nikihubiri kule Ludewa katika kijiji kimoja ambacho chenyewe kinafahamika kwamba kina wachawi mkoa mzima. Zeze. Kijiji hicho kina wachawi mkoa mzima. Ndicho kijiji ambacho hadi kwenye BBC walishatangaza. Ndicho kijiji ambacho waliwahi kutuma moto kule Mawengi. Yaani moto unatuma unaanza tu kuunguza wanafunzi. Yaani unaanza tu popote pale. Umetumwa na wachawi. Moto wa wachawi. Walikuwa wanadaiana mafuta ya kichawi. Naomba nisikilize sasa. Ndio nikaenda kuhubiri kwenye hicho kijiji cha wachawi mkoa mzima. Na siku moja, kwa sababu nilitambua hilo, nikaweka somo linalosema uchawi. Wachawi wote waje wasikilize hili somo, uchawi ni nini? Na nilipotangaza, ninavyosema ndivyo ilivyo. Walikuja kwa mwaliko huo na waligoma kukaa kwenye mabenchi kama haya. Kulikuwa na fensi kama hizo, wakawa wameegama kwenye fensi, wako wanasikiliza, wameegama tu hivi, wamekunja hivi, wako wanasikiliza. Nikasema leo ndio yenyewe. Kaanza kuhubiri, kaeleza habari ya uchawi katika Biblia, kaeleza katika Danieli sura ile ya 2 namna wachawi walivyoshindwa kutafsiri ndoto. Nikawaeleza uchawi ulivyo, nikawaeleza habari za Elima ambaye anapatikana kwenye kitabu cha Matendo, mchawi aliyekuwa analoga watu wasisikilize neno la Mungu. Unajua kuna uchawi mwingine ni wa ajabu, yaani anakuloga ili usisikilize neno, yaani hana shida na damu yako, hana shida ya uchumi wako, hana shida ya mwili wako, anakuloga usisikilize neno. Elima mchawi. Nikawaeleza habari za uchawi na nikawaambia namna wanavyotakiwa kutubu, na nikawaambia msipotubu mtakufa na mimi hamwezi kuniloga. Yaani anayesema hamwezi hata kuniloga, yaani hata kadawa kadogo sina, sikajui. Hata mwenyewe kama ni mchawi unaweza kanijaribu, yaani hata dawa hata ndogo sina, lakini bahati mbaya silogeki. Au kama unafikiri nadanganya, unaweza ukajaribu, mtu wa Mungu. Jaribu tu kuniloga. Sasa sikiliza, sikiliza.
Watakuwa wameshajaribu hao.
Baada ya kuwaambia namna Mungu anavyochukizwa na uchawi, na nikawaambia mchawi yeyote anakuwa hana akili, kwa sababu haiwezekani wewe una uchawi, unaweza kuruka, unaenda mji fulani kuloga, halafu ukitaka kusafiri unalipa nauli. Zipo kweli kichwani? Yaani unataka kwenda Mbeya mpaka ukapande basi katika maisha tu ya kawaida, ila ukienda kiuchawi inawezekana. Unataka kula nyama unaenda buchani, wakati wewe ni mchawi, si ukakamata swala porini, unaenda tu na skadi yako ti, unamkamata unarudi naye kiuchawi. Sasa kama uchawi kama huo unakusaidia? Unatumia usafiri usio na plate number, inakusaidia?
Sikia nikwambie, nikamwambia wachawi hamna akili. Wakaangalia kwa macho makali. Nikaona kidogo kizunguzungu kimenianza, huku naendelea kuhubiri. Nikasema Yesu, nakuhitaji mara hii tu. Huku naendelea kuhubiri. Nikapata nguvu, nikaendelea na mahubiri, nikamaliza. Sikia nikwambie, watu watano walibatizwa.
Amina.
Unapozungumza kila kijiji kubatiza watu watano ni sawa na hapa Igeleke mkibatiza watu 100. Yaani ni kijiji cha vuta nikuvute. Maisha ya uchawi yameshikamana kweli kweli. Yaani kubatiza watu watano ni sawa na Mbeya kubatiza watu 200. Kubatiza watu watano ni sawa na Mbeya kubatiza watu 200. Sikiliza kwa makini. Baada ya ubatizo ule, kwanza tuliporudi nyumbani siku baada ya hubiri hilo, mimi kama kawaida yangu nikaingia kulala, na kwa bahati nzuri Mungu amenijalia kukoroma vizuri, nikakoroma vizuri kabisa mpaka asubuhi. Tunaamka kwenye maombi saa 11. Wanasema mtumishi, mtumishi pole. Sema pole ya nini? Zile fimbo za usiku. Sasa fimbo za usiku mimi sihusiki. Akasema tumepigwa fimbo. Unageukia ukuchwa, unageukia ukuchwa, fimbo, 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 fimbo. Wanaamka wanatimu, yanayozungumza sio kwamba ni wengine, ni Wasabato. Wanaamka kwenye timu asubuhi kwenye maombi, wana maumivu, wamepigwa fimbo za kutosha. Na kama nataka kuthibitisha hilo, muulizeni mchungaji Hamza Mwaihojo ambaye kwa sasa yupo mtaa wa wapi, alikuwa mlei kule. Yeye naye alikuwa miongoni mwa stiki zilipita za kutosha, lakini Mungu wa mbinguni mimi alinilinda. Baadaye wakaja kushuhudia, mchawi mmoja akafa baada ya wiki mbili, lakini wakaja kushuhudia akasema, yule mhubiri wenu mliyemleta kutoka Njombe ni mchawi wa wachawi. Nikasema ni kweli, mimi ni mchawi wa wachawi kwa sababu uchawi wangu nimechukulia juu, ninyi uchawi wenu mnachukulia chini. Kanisa hili ni kanisa la Mungu. Ndio maana Mungu anasema huu mlima wa Mungu utawekwa juu ya milima yote. Na sasa anasema katika kitabu kile cha Isaya, Isaya 56 aya 7, Biblia inasema hivi.
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu,
Yaani Mungu anasema atawaleta wote waliopo kwenye hiyo milima mingine, atawaleta kwenye mlima mtakatifu wa Mungu,
na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
atawafurahisha katika nyumba yake ya sala. Biblia inasema Mungu atakachokifanya kuwaleta watu kwenye mlima huu, mlima mtakatifu wa Mungu, atawaleta kwenye huu mlima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini awalete kwenye huu mlima? Biblia inasema katika kitabu kile cha Isaya 2 aya ile ya 2. Hebu rudia tena kusoma Isaya sura ile ya 2 aya ya 2 hadi ya 3. Biblia inasemaje?
Na itakuwa katika siku za mwisho,
Isaya anasema itakuwa katika siku za mwisho.
mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima.
Sikiliza, unapojitoa kujiunga na hili kanisa, elewa jambo moja kwamba hili ni kanisa la Mungu na lipo imara, halitikisiki, haliyumbishwi hili kanisa.
Amen.
Yaani hata kama angekuwepo mchungaji hapa, mimi naye simama kuhubiri ni mwinjilisti, naye anainama anasema Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Lakini hapo makanisa mengine yeye ndio mhubiri, yaani kila Jumapili yeye ndio anasimama kutoa neno, kana kwamba yeye ndio Alfa na Omega. Lakini sio kanisa hili. Hapa mimi nasimama kuhubiri, lakini hapo kuna wahubiri wa kutosha. Kwa nini? Kwa sababu kanisa hili limewekwa imara juu ya milima yote.
Amina.
Na anaendelea kusema hivi, soma, na
Na mataifa yote watauendea makundi makundi,
mataifa yote watakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi.
watakusanyika mbele zake.
Mnaufahamu wa wimbo? Kwa nini mtunzi wa wimbo akasema mataifa yote watakusanyika?
Amina.
Ni katika mlima wa nyumba ya Mungu, mahali ambapo umewekwa imara. Biblia inasema mataifa yote watauendea. Kama umeshindwa kujitoa sasa hivi, bado una nafasi, utaendelea kujitoa. Hili kanisa la Mungu liko imara milele Milele.
Amina.
Mchana wa leo, wale wanaosema tupo kwenye mlima wa Mungu, tuko imara, tunatamani kujitoa kwake, tuendelee kubaki katika mlima huu, tuendelee kuwa imara na kuomba mtu wa Mungu simama na uweze kusogea huku tukiuimba huu wimbo. Mataifa yote watakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Tusogee mbele watu wa Mungu, tusogee mbele katika mlima wa nyumba ya Mungu, tusogee mbele. Endelea.
Mbele zake Bwana Mungu, mataifa yote yatakusanyika mbele zake, mlima wake, mataifa yote watakusanyika mbele zake, mlima wa Mungu.
Mbele za kweli, uko kwenye mlima wa Mungu. Mungu abariki, tuendelee kusogea watu wa Mungu. Yaani hii ni nyumba ya Mungu, hili ni kanisa la Mungu. Hata ungesemaje, hata ungefanyaje, kanisa hili halina mpango wa kutikisika, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ambaye ameshikilia. Mungu mwenyewe ndiye ambaye amesimama katika mlima wa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anayesema kwamba hata tukifika mbinguni ibada zetu zote zitafanyika siku ya Sabato. Waimbaji kwa Igwachanya, karibuni sana, karibuni sana. Tunaendelea kuwasubiri kina mama, tunaendelea kuwasubiri. Sogeni mbele, tumuombe Mungu tuweze kuwa imara katika mlima wa nyumba yake, katika mlima wa Mungu, katika kanisa la Mungu. Tunapohitimisha ibada ya siku ya leo, ibada kubwa kabisa ambayo itaambatana na ubatizo, kuweka wakfu mashemasi, kuweka wakfu watoto, kuwabariki, ni ibada ya pekee mno mchana wa leo. Wale ambao bado mko mbali, tafadhali karibuni, tuendelee kusogea, tumuombe Mungu wetu mchana wa leo.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Tumuombe Mungu wetu, Mungu aliye mkuu, Mungu mwenye uwezo, Mungu ambaye anasema huu mlima wa nyumba yake utawekwa imara, huu mlima, kwa sababu anatamani na yeye aketi katika mlima huu.
haleluya.
Mungu atukuze kwa ajili ya hilo. Lakini wale wote ambao siku ya leo wanafanya agano kwa ajili ya ubatizo, naomba tusogee mbele. Niwaambia kuhusiana na mlima wa Mungu, ni kanisa la kweli la Mungu hili ambalo halitatikisika. Wewe usione shida, jitoe. Hata kama ulikuwa bado hujajitoa, leo ni nafasi yako ya pekee. Sogea mbele uweze kujitoa kwa ajili ya ubatizo, maana hili ni kanisa la kweli la Mungu. Wakati wanakwaya wakiendelea kuimba, ninaomba tusogee mbele. Mungu awabariki.